Lakini unaweza ukaangalia mfano mwingine wa mwisho ambao tunaweza tukautizama ni ile ambayo unaona ya kustaajabisha kabisa, hali ya kushangaza kabisa, mpaka unashangaa, unamuona huyu anayo maarifa mengi, lakini anaacha kabisa. Ana ujumbe ule mzuri mzito wa kuwarekebisha watu, wa kuambia watu maneno mazuri, Mungu anakataza hili, Mungu anaamrisha jambo fulani, na akawanyosha na akawaokoa watu wengi katika namna ambayo kesho Mola wake atampa malipo mazuri. Lakini katika hali isiyotarajika anaachana kabisa. Unaona ile sauti ya ndani ikimwambia kwamba wewe sauti yako si ya kuvutia. Sauti yako si ya kuvutia kabisa, tena watu hawatakusikiliza. Anaacha kabisa. Sasa unaona mifano kama hii, watu wanakosa ujumbe ambayo pengine ungeweza kuwaokoa katika nafsi zao, lakini yote haya ni mashaka matupu. Haya ni mashaka matupu. Sasa tunasema sisi sina uhakika kwamba yapo mashaka. Mashaka ni jambo la kawaida, wala si dhambi, bali ni milango tu ya maarifa, na ni sauti ambayo iko katika roho yako ikijaribu kusema na wewe kwamba nataka kujua zaidi. Inasema nataka kujua zaidi. Ikisema usiyakimbie mambo, bali yakabili, yakabili kwa imani, kwa tafakuri kabisa na hata kwa unyenyekevu mkubwa. Tunasema mashaka haya si dhambi. Sina uhakika, lakini nataka kujua. Hiyo nayo inakuwa ni sehemu ya imani. Kwa hiyo tunasema sasa mashaka ambayo yanakutoa, tunasema yale mashaka ambayo yana hayakupeleki katika kusoma, hayakupeleki katika kuomba, yanakuwa si baraka sasa, hayakupeleki katika mambo mazuri kwa sababu yale ni mashaka. Lakini mashaka unaona yanakupeleka katika kukata tamaa, katika pengine kudharau watu, katika kuona kujifungia, kwamba hakuna mambo ambayo yanaweza yakanifanya mimi hali yangu ikabadilika, hali yangu mimi ikabadilika. Kwa hiyo tunasema sisi sina uhakika kwamba sisi hatuwezi kuishi na tukafanya majambo yetu kwa ukubwa na kwa mafanikio makubwa eti kwa sababu mashaka pia yapo. Hali ya kutokujua jambo ni jambo la kawaida, lakini katika namna ambayo unaweza pia ukakabiliana na mashaka, hebu jaribu kutumia kutafakari kwa kina, hebu soma zile historia za waja wema, vitabu vinavyo.